Karibuni breakfast papa.
Asante,
Asante sana bosi wetu.
Nikuongeze?
asante bosi wetu kabisa kwa chai.
Bosi wangu aka kameshaisha, niwekee tena kidogo.
Nikuongeze?
Ndani ya thermos.
Sio thermos, sema flask.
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 Thermos ni brand tu.
Aha.
Unasikia?
Okay.
Si ati yote ni thermos.
Vile tuko na Mercedes na tuko na BMW.
Ehe, so hiyo kuna thermos. Na sasa hii yote ni flask.
Oh.
Unless umeona imeandikwa ni thermos, hiyo ndio sasa ni Ehe.
Thermos. Oh, okay.
Ati ulikuwa umeenda wapi Eli?
Nilikuwa nimeenda Bungoma kidogo daktari.
Bungoma.
FJ.
Aha.
Nilikuwa nimeenda Bungoma na kupilika pilika za kukua hapa na pale kwa Bonga na Jalas Jalango TV. Niliomba mtu anilipie ndege kidogo mafanzi wetu.
Ehe, nani alikulipia ndege?
Anaitwa Isaiah Kipyegon.
Isaiah Kipyegon.
Isaiah Kipyegon alilipa kutoka Nairobi JKIA mpaka Kisumu. Kurudi sasa dada mwingine anaitwa Belinda ako huko England. Akalipa pia ya kurudi.
Akurudi.
Return ticket inaitwa hiyo makwandi paka.
Sema return ticket.
Return ticket hiyo.
Ehe.
Sasa ndege yangu ilikuwa ya saa 3:10 asubuhi ya kwenda sasa Kisumu, ndio ni connect na gari mpaka Bungoma.
Ndege yako ilikuwa ya saa ngapi?
Sasa nikaamuka nikajitayarisha vizuri, unajua niliamka saa 10 asubuhi.
Uliamka saa ngapi? Saa 10 asubuhi na ndege ni ya saa 3. Kwa nini?
Unajua wanasemanga engira sebololo kendata.
Ati?
Engira sebololo kendata na kumwenyo ila so kufubangata. Yaani njia haiambii mwenye anatembea.
Ehe.
Unaona daktari? Sasa unaweza lala na uone barabara labda kuna chamu turere imelala kwa barabara imefunga njia.
Ehe.
Na ni mara ya kwanza. Sasa
Ulifika hapo saa ngapi?
nilifika airport saa 12:40.
Na ndege ni ya saa 3.
Saa 3:10.
Ehe.
Niliamka saa 10 nikaingia kwa stage, nikaingia kwa gari mpaka town.
Ehe.
Town nikachukua ya gari hapo mpaka Cabanas.
Cabanas.
Kutoka Cabanas nikafungua app ya hii ya kupepa hii.
Ehe.
Hawa wa taxi wakaniweka
Ehe.
Online taxi.
ndani
Online taxi.
Online taxi wakaniweka ndani ya sasa ya airport na shilingi 180.
180.
Sasa nilitumia 500 nikabaki na change.
Okay.
Fare ya kwenda airport kutoka hapa Kangemi tu.
Okay. Haya, so umefika, ehe.
Nilifika hivi pap kwa airport.
Eh. Eh.
Mimi sijui kama wanaangalia paki, wanaangalia nini.
Eh.
Wakasema toa kiatu, toa mshipi, toa jacket, nilikuwa na hood.
Okay.
Wakasema toa, nikatoa simu, nikaweka, kuna pesa ni hapo naweka inapita kwa mnyororo.
Inaitwa scanning, luggage scanner.
Oh, inaitwa scanning. Scanner.
Sema luggage scanner.
Luggage scanner.
Hiyo ndio sasa wanaangalia kama umebeba madawa ya kulevya.
Sasa pale kwa madawa ya kulevya na vinywaji tutakuja nikitoka Kisumu, nikitoka sasa nikirudi.
Oh.
Lakini hii nilikuwa niko tu mimi na nguo zangu na mshipi, nikaweka ikaenda ifresh ikakubali nikapita. Wakasema terminal D, sijui terminal D 1 1D.
1A, 1, 1D. Eh.
Wakasema please customer, if you ende chambo chetu naenda Kisumu, please consider
Eh.
Ana pale kwa box unasahau bwana.
with.
Huh?
Si ni pale nilitoa mshipi na yenyewe nimesahau mimi.
Kwa box unasahau.
Nilitoa mshipi hivi, sikujua natoa mshipi FJ. Kumbe unatoa mshipi na uweke pale. Sasa longi naye ilikuwa kubwa kidogo. Kutoa mshipi hivi, kumufu mshipi, kuinama sasa nitoe kiatu, longi ikaanguka haraka. Ya, box yangu naye ilikuwa na tochi tochi tushimo daktari. Sasa yule mhudumu akasema please please come up fast. Nikashuruta haraka. Nikasonga pale mbele. Nikasonga pale mbele daktari kidogo. Nikasonga kidogo mbele.
And please come up fast.
Come up fast. Nikainua, nikainua, nikainua.
Ehe.
Nikainua longi. Lakini haikuwa kupenda, sikuwa najua wanatoa mshipi.
Sasa underwear yako pia ilikuwa imepasuka pasuka.
Iliko na shimo daktari, na ilikuwa imekaa muda pia kama haijaoshwa kama wiki mbili.
Mtu alikuwa anakufuata nyuma akasema nini?
Alishika tu mdomo, alikuwa anaenda Mombasa mwanatata, akashika tu macho. Lakini sasa ndiyo hali ilikuwa. Mara ya kwanza kupanda ndege si rahisi.
Haya. Sasa ndio hiyo wametangaza. If you are in Jambo Jet nini nini?
Wanasema Soni 02 please come. Nilikuwa Soni, inaitwa Soni.
Zone.
Zone. Nikaenda pale wakachukua kitambulisho na tikiti, wakasaini, nikaingia, wakasema sasa haya, you can go.
Mimi nikaenda pale kwa ndege nikaambia mwanadada nichukue video nikiingia ndani, wakasema security haikubali. Lakini mimi mwenyewe nikang'ang'ana kivyangu na simu yangu ya kamera ya mbele tu nikapika kidogo nikiingia. Sasa kuingia ndani, tiketi yangu ilikuwa CTA CTA C CT ilikuwa 6, sikuwa 6, ilikuwa A6 C
6D.
A6.
A6 karibu na dirisha vizuri sana.
Karibu na dirisha.
Nikaona sasa hapa nimefika, nikaanza kuchukua kidogo video zikisunguka kuingia ndani. Mimi nilifikiri pale ndani wataitisha labda fare tena. Nikaona hapo wanasema please sit down, nikakaa. Sasa roho nimeshika mkononi sababu sijui kutaendaje. Pale unasikia kurrrr, kumbe ikiamuka inaanza kwanza kutembea kama gari ndio isonge juu.
Sasa ikatoka mbio.
Nikatoka
Ndio hiyo.
tumbo kitoko, nikashika kiti nikawati. Wawa, nilishika kiti kidogo. Ai, sababu mpaka usituke. Ndio, ndege ukitaka kupanda panda mapema kama uko na nguvu. Kama utakuwa mzee unaweza simia kule.
Ndio hiyo ikaenda.
Ikaenda.
Imeenda.
Nikiwa sasa chini huku.
Yeah.
Pilot Derek, pilot unajua Derek aliongea Kisungu, nilituma kwa group audio.
Unasahau kwa pilot.
Ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inasemaje tunaenda juu.
Anasema our flight to Kisumu will be 40 minutes and the flight will be flying 22,000 feet above sea level.
About sea level 22 feet thousand about sea level. Walisema hivyo.
Ehe.
Na hapo iko huko tuko juu ya mawingu tu sasa. Hii mawingu inakaa moshi unaiona ikiwa chini sasa.
Ehe. Sasa mmepita mawingu.
Umepita mawingu.
Wacha.
Huku chini unaona nyumba na watu ni kama siafu, ni kama mchwa tu sasa.
Watu wadogo kabisa.
Watu haoni kitu, unaona tu wewe uko tu.
Sasa mumeenda kuenda.
Tumeenda sasa, nikaa kwa dirisha, hata nilikuwa naangalia chini, ai narudi huku naacha tu nilale. Unaona chini ni mbali. Woi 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 woi.
Sasa ndio hiyo inakuja kukuja.
Inakuja kukuja.
Ehe, kidaka kidogo.
Ati please 2 minutes we are to land.
Eh.
Please sit on the chair well. Si chair huko hakuna viti, ni seat.
Eh. Eh.
Sit kwa viti vizuri tunashuka.
Eh.
Wanaongea Kisungu tupu.
Eh.
Tukafika Kisumu polepole.
Eh.
Kikapaa chini ndege pipa inapaa chini.
Eh. Eh.
Tukatoka polepole pahali mmoja pata ya mwingine, wakaangalia COVID ile parole nitumia online ni sign.
Eh.
Wakaisikani ikakubali, wakasema successful unaweza pita sasa.
Eh.
Kutoka hapo ndio safari ya Kisumu sasa ili hapo
So hapo ukaenda paka Bungoma. Ulikuwa unaenda nyumbani shughuli gani ba?
nilikuwa naenda kujenga nyumba daktari kidogo.
Kujenga nyumba. Ehe.
Ndio nilikuwa inanipeleka nyumbani na nikaweka huko nyumba kidogo ya mabati 50 ya matope tu, lakini nataka simiti, nataka mchanga.
Ehe. Ehe.
Itapikwa rough cast baadaye kakue
Unataka kufanya kitu inaitwa semi permanent.
semi permanent, semi permanent daktari.
Eh. Sasa umeshaweka mabati.
Nishaweka mabati, miti nimeweka, matope niliwacha kama tumekanyaga tumeweka.
Ehe. Ehe.
Sasa kitu imebaki tu ni simiti na mchanga.
Eh.
Mchanga kuna rafiki yangu anaitwa Village Millionaire alinitumia lori mbili.
Village millionaire. Ah.
Anasema atakuona siku moja mkunywe chai akununulie chai.
Mm.
Akatuma gari mbili na inafaa hizo gari zikuwe kama sita ndio iishe hiyo nyumba.
Okay.
Sasa zimebaki kama ya tuseme tano hivi.
Mm.
Sita hapo ndio hiyo iishe.
Mm. Mm.
Simiti nayo wanasema karibu simiti 70 huko. Lakini Mungu atasaidia FJ.
Mm.
Watu wenye wanatuona ni wengi.
Pole pole.
Wanaweza tuma something ya simiti.
Mm. Watakutumia tu. Na wewe unajenga lini?
Watatuma tu.
Mimi kujenga bado.
Kujenga bado. Kwani wewe Mluya hawezi tema kitu chini?
Hii huwezi tena.
Unameza tu.
Nimekunywa sana hii chai.
Usikunyonge. Teremsha na chai. Si ikiwa inakunyonga unateremsha na chai.
Oh.
Sasa wewe unaamini roho yako nini upite sitakunyonga.
Basi.
Si ndio hiyo?
Mimi daktari kujenga najipanga next year nisimamishe kitu.
Next year ndio unataka kujenga. Aha.
Nataka nijenge next year.
Uko na shughuli gani kubwa saa hii kwa nini usijenge?
Saizi sunaambua nikikwambia nilipiga bibi kitu.
Oh, ulishapiga bibi kitu. Aha.
Alafu sasa jana tumeenda scanning tukajua jenda ya mtoto.
Aha.
Jenda ya mtoto. Sasa we mtoto ndio bado namngojea akuje, ndio nikishamalizana na yeye niamshe nyumba.
Aha. Eh. Ah.
Very nice. Very nice, very nice.
Sasa daktari, sasa sijui kama safari sasa ya kutoka Bungoma. Safari ya kutoka Bungoma sasa nikirudi. Hapo ndio nilijua kumbe ndege si kama mpukinyama gari yoyote ile. Nilikuwa nimejihami na kuku yangu na nimebeba pia kidogo chang'aa, nilibeba kidogo chang'aa, daktari. Kwa bag.
Ulikuwa umebeba chang'aa?
Nilibeba kidogo lita 1 tu, haikuwa mingi. Sasa kupita pale kwa scan, mashini ikalia sa kabisa. Inajaribu kupaki kupita inakataa. Wanasema please there are liquids there.
Ali?
Liquids. Nasema there are liquids in the bag. Please go and check in or ukunywe umalize. Nikasema ah. Hiyo itanilemea. Hiyo itanilemea.
Wanakwambia check it in ama ukunywe umemalize.
Ukunywe umalize. Na lita 1 unajua ya Bungoma ni kali sana. Nikasema wacha tu nisikunywe. Wacha nipatie Mbokela akunywe, tulikuwa na yeye huko airport. Nikampeletea Mbokelo. Kuku nayo niliona na hoteli iko hapo karibu. Nikaona kuku siwezi acha, wacha nibebe marehemu kuku. Nikaenda hapo nikaambia huyo mwanadada atengeneze hiyo kuku na 50 bob, akanitengenezea akatoa matumbo, nikapepa tu marehemu kuku sasa kwa bag. Sikuiwacha kuku iende. Ikakuja nayo mpaka sasa huku Nairobi, daktari. Kule ndani ya ndege hata mimi nilifikiri pia kuna side mirror. Kumbe hakuna side mirror huko. Na nikaona hizi tena naonaga kwa gari ati wameandika L laana. Kwa ndege hakuna laana.
Ile uwezo.
Kumbe hakuna laana kwa ndege.
Ile haina laana bana.
Nilifikiri kuna Ah, nilifeel
Lakini ulienjoy? Baada ya kusafiri na ndege tena hivi karibuni ukirudi na basi jamani.
Ah, itakuwa mbaya. Mimi niliomba Mungu kabisa. Nikaomba Mungu nikasema Mungu, venye nimetoka hapa chini hivi. Hizi shida zote wacha nisiwache chini. Wacha nikocholee hizi shida hapa chini. Hapo juu naenda kukutana na Petro na Yesu. Wacha Yesu atukuzwe. Juu pale juu naweza kusa Yesu kwa kichwa ni venye labda atafufuka. Kule juu naweza kuta Yesu.
Eli, the last time we were doing Bonga na Jalas here, he had requested that somebody pay for him a flight. His fans, Isaya Kipyegon
Anaitwa Isaya Kipyegon. Na ya kurudi anaitwa Belinda.
Belinda.
Kitui Belinda. Akiwa kule England.
Ndio sasa alikuwa wamemlipia and he enjoyed. You can actually see the photos, the videos.
Video zinakuja, alafu sasa alafu daktari pale ile
Tukule, tukule.
Alafu daktari pia mimi nasahau.
shughuli yenye ilikuwa kidogo tu. Ile shughuli daktari ya nyumba, mtu anaweza soma something ni payani namba kidogo.
Namba yako Eli.
Namba yangu ni 0715 8236 28. Hata kasimiti moja watu wangu mchanga, wacha tuite. We grow together. Unajua heri uombe kuliko kuiba.
Kabisa.
Utachoma. Kuwa mwizi Nairobi is a no koso.
Kosoni.
Kwa mwizi utachoshwa kwa
Alafu daktari, mimi upande wangu sasa. Upande wangu saa hizi nimelipiwa ndege pia mimi.
Wewe pia umelipiwa ndege?
Nimelipiwa ndege. Ndio maana niko karibu sana na ila nipatie experience ya huko. Mimi kuna huyu kijana anaitwa Village Millionaire bado. Amenilipia ndege na amesema next week. Ni next week ama lini?
Tukule tukule.
Chai inapoa. Iko sawa.
Next week.
Next week. Next week amesema niende Mombasa.
Unaenda Mombasa?
Niende Mombasa.
Uende urelax kidogo. Okay, no problem.
Na kuna jamaa anaitwa Derrick Oduori pia ako huko
UAE, United Arab States.
UAE. Alinitumia mabati kidogo, mabati 15 daktari.
Very nice.
Akasema anapenda sana show ya Heavy J. Na anasema atazidi kusupport ile kitu iko.
Asante. Haya, kuleni basi, kuleni, kuleni ndio mrudi job.